TikTok.
Kwenda huko kabisa chokora, wewe umesafishwa na wanawake wa Ulaya wenye unatusi wanakuogopa umbwa hii.
Malaya wewe. Umenona na pesa za TikTok, unaniambia nini wewe gasia? Kumanyoko ndakutusi kuma la mamako msenge.
Kwenda huko kabisa takataka. Mimi unafikiria mimi naweza mahali nicheze na wewe?
Mamako malaya. Na hakuna kitu utanifanya.
Takataka, hata mmekuwa mkinianalyze ndio mmemalizia kucheza matches.
Malaya umbwa wetu tulikujengea choo na utaniambia kitu wewe.
Umekuwa ukiniita bega.
Mama yako anakunywa choo ya TikTok.
Imekuwaje sasa una beg watu takataka wewe?
We malaya unakunywa kwa choo ya TikTok.
Ati saa hii unatusiwa wacha ni mute kwanza umbwa hii.
Mamako anakunywa choo ya TikTok. We mamako lazima tumtombe wewe.
Nimekumute kwanza nikupashe. Mimi ndiye mwenye kutuma kuma na si.
Wewe mamako lazima nimtombe. Wewe wacha nikwambie, mamako lazima nimtombe wewe. Mshenzi. Huyu ameni block, ameni mute. Na yeye nikampiga mute. Tunaenda tit for tat. Hivyo ndio inafaa. Mamake lazima tumtombe huyu. Hakuna vile atakuwa anachangiwa choo na watu wa TikTok tumwache. Lazima tuone kuma ya mama yake yenye ambayo imejaa mavuzi meupe. Malaya mshenzi. Mwangalie vile amenoneshwa na pesa ya TikTok huyu madha. Mwangalieni vile amekuwa na kichwa kikubwa kama uboo, kama makende ya baba yake mwenye ambaye hamjui. Kuma la mamako msenge, mwanaharamu. Umekula pesa za TikTok mpaka umekaa. Ujiangalie mama, unanona TikTok. What a shame. Malaya mkubwa wewe. Ati wakati utafika age yangu. Wewe uko na age gani wewe? Bloody fucking. Bwana yako malaya ameshindwa kukulea. Keitumas ameshindwa kukulea. Kumanyoko mbwa mwanaharamu, mdomo mkubwa wewe. Hakuna kitu unaweza niambia wewe. Yaani wewe hata una adabu, mtu unakaa Ulaya, unakuja unaleta mama yako tumchangie choo. Mama yako huyu hapa, ngoja nikuonyeshe mamako wewe malaya mbwa wewe. Shosho. Ngojeni muone. Mother
Aha.
huyu mamako huyu malaya huyu tumemjengea choo. Huyu mamako malaya huyu tumemjengea choo mbwa wewe. Huyu mamako huyu tutamtomba huyu mpaka tumtie uboo kumamako mbwa wewe. Maskini mkubwa wa Germany. Mamako mwenye sura mbaya kama matako. Nikwambie utaondoka hapa. Bloody fucking. Unatoroka mamako. Unatoroka mamako mwenye ambaye anavaa fililinda.
Ooh.
Mamako anavaa fililinda, unaniambia nini? Mtu amenona na pesa za TikTok hata huoni aibu. Sisi Kenya tunakonda, we malaya unanoneshwa na pesa za TikTok. Mwana haramu bloody fucking. Na mamako mwenye ambaye amevaa kama ambaye anataka. Huyu mamako kwanza yakaa kunuka kuma bloody fucking. Githaiga next time do this for me. Umenifanyia justice yenye ambaye sijaiona. Umanyoko yeye. Mama firirinda bloody fucking mama malaya tutamtomba. Anakula pesa, unakula pesa za TikTok, mamako anakula pesa za TikTok.
Ui.
What a shame. You can't even feel ashamed of yourself.
Ui.
Muangalie malaya kiwete kiguru wewe.
Ai.
Magurumiti. Ngojeni kumalizie na ya mwisho before.
Ah, umeenda wapi?
Huyu anakuja kuniringia nini huyu? Huyu malaya anakuja kuringia watu na amenoneshwa na pesa za TikTok. Kama si TikTok si angekuwa amekonda kama ng'onda. Mwangalieni vile anakaa na nywele za redi, waweza fikiri ametoka nini Masai Mara kwenda kuimba na Masai. Shenzi yeye. Nakwambia mimi nashukuru Mungu ameona mama yake. Bloody fucking umbwa, god damn it. Nyoko yeye. Bloody fuck. Huyu asijaribu kuwashtua hapa. Na bagi zake zenye ambazo amezitoa Isili za bure.
Auntie, auntie, mimi nimeongea na yeye tukaagree tunaingia mumutiane.
You buy one you get 20 free.
Everybody is a witness here. We have spoken, akasema sawa, Mwakio akiingia sawa, lakini tunamutiana. Mi nikamwambia mumutiane. Sasa mkakanyagana hapo, sawa, hapo sina shida. Honestly, mimi have told them wamutiane. Is it true? Mi niko na shida hapo? Juu nimemuuliza, do you want Mwakio? Akasema Mwakio hatusikizani, lakini akiingia tunamutiana. That is it. Sasa wakikanyagana, I'm not there. I love drama. Acha nirudishe akina Frank. Frank ametoroka, ameona. Okay.
Huyu asijaribu asifikirie mimi ni kina mikebe.
Unajua Frank ume.
Yes, ladies and gentlemen, mumesikia kila kitu kimesemwa pale. Na mimi shida yangu, it's very funny, si eti yale matusi ambao hawa kina mama ama dada wanapakiana. Hiyo si shida yangu, hiyo hata inihusu kabisa. That is what ladies do. Ladies wanakasirika, wakikasirika wakati mwingine watakumbushana, oh, nilikusaidia chai, wewe siku ingine uliniomba unga, ukaninini, so uka kwenda huko, wewe ulikuwa unaishi kwangu, watoto wako walikuwa nakula. That is very normal with ladies. That is what they do. Ladies wanatukanana, they call out each other in very bad light. They want to shine or outshine the other in terms of insults and stuff like that, or whatever they have. Mimi niko na hii, wewe una hii. Kawaida hiyo ya wanawake ni sawa kabisa.
Lakini shida yangu moja kwa hii video, it is not the two ladies, it's not huyo mmoja anaitwa JB alikuwa chini na huyo mwingine anaitwa Mwakio. Shida yangu si hao wanawake wawili, wako tu sawa hao, kawaida ya wanawake na inakubalika. Lakini shida yangu ni ya boy child. Kuna mwanaume hapa anaitwa Frank na mwingine hapa anaitwa Githaiga. You can see hata si wanawake. Tuachane na comment section because comment section iko hapa sababu ya host. Tuachane na comment section kabisa. Wanaume wawili wamekaa kusikia kina dada wakitukanana, alafu mnacheka, mnashangilia. Now, let us just assume, tutoe Mwakio kwa screen, tumweke hapa. Tutoe JB kwa screen, tuwaweke hapa wawili, okay? Niko sure hawataongea kurushiana maneno. This will get physical. You get? Hakuna venye utatoa picha za mamangu, oh, unaanza kunidhalilisha ati oh, sababu mlimjengea choo ama nini nini nini. Vita itaanza. So I'm trying to imagine Frank and Githaiga, they are there sitting and laughing and actually encouraging. Instead of men being men and telling Lady Mwakio, we madam, kwa heshima zangu tafadhali siwezi kakuruhusu ufanye vitu kama hivi hapa. Kama ni matusi mnaenda kutusiana, uko na platform tena kubwa sana, nenda katusiane kwako. JB likewise, siwezi kubali ukosee Mwakio heshima eti mnatusiana hapa. Hapana, that will not happen on my platform. Kama mnataka kuzungumza kama watu wazima, mjaribu kupata suluhisho kwa tofauti zenu, hiyo ni sawa, lakini kama ni matusi hapana. Yani we have lost the ego of being a man. Wanawake wamekuwa more masculine than wanaume. Wanaume wamekuwa wanawake, my friend. Yani wanaume wengine wengi wamekuwa tu wamama. Yeye ndio wa kwanza kusikiza umbea. Wacha nikwambie, mwanaume umbea unafaa ukue kati yako na bibi yako. Jirani yetu, oh, gasi yake imeisha, leo alikuja kupikia kwangu kumalizia ugali. He, alikuwa anapika ugali iko imeiva. Hizo. Yani demu wako ndo mnapiga naye tu umbea. Ukitoka huku nje, man, the masculinity is supposed to be out there. Lakini unakaa kwa mitandao unaona kina dada wanatukanana wanacheka. Hey, kabisa. Hey. Bro. Ah, yeah. We have lost it, mazejo. We have lost it to the ladies. Eh? We have lost it to the ladies. Yani wanaume tuko na umama. Tuko na udenge, tuko na ushodojo. Unajua kwa nakwambia hivyo? Angalia recently. Na hii si wivu, unaweza i translate venye unataka, but I don't care either way, nakwambia maukweli. Speed, kuna msichana anaitwa Aisha Speed, amekaa Kenya, wanaume wanamkimbilia. Wanaomba selfie, wanarushwa huko na mawaida, mawaida huko pale wanasema, "Hey, buda, security." Shaka jamaa kanarushwa mpaka kakamwaga ute. Wasa wanarushwa huko, wanang'ang'ana, bro selfie tu, bro selfie. Yani wanasimp hata kuliko madenges. Wanaume wanasimp na mwanaume mwenzao kuliko mademu. Alafu kwa platform kama hizi unacheki mwanaume kazi yake ni kucheka na kuchochea wanawake warushiane vijembe watukanane. Kudadeki bana. Wale wanaume nyinyi ni follow. Mnajua venye ni important ku understand why you are a man. Buda, we ni problem solver. You are a decision maker. You are a leader. Hey. You are not the dog on the leash. You are the dog owner holding the leash. Unaget? Hatuwezi kuwa na mafala kama hawa. In society gani imeparara hivi bro? In society gani imeparara hivi? Mwanaume nataka ujitambue kila siku. Ukiona kuna pali kuna kaumama, na unaona kwa kaumama unaweza ambukizwa, toka hapo buda. Toka. So Githaiga and Frank, mazee, kama ni role models wako bro, please find a role model. You're lost.